Bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samiri. Tunakutana hapa siku nyingine ya Jumatano kwa ajili ya kupiga stori za kiburudani. Tumezungumza sana kuhusu wasanii wetu kwenda international, wasanii wetu kufanya mziki ambao utaingia kwenye ushindani mkubwa kimataifa, na ndio soko la mziki duniani sasa hivi linavyotaka, na ndio soko la muziki wa Bongo Flava linavyotaka. Nao ukifanya vizuri kimuziki ndani ya Tanzania ni kama hakuna unachofanya. I'm telling you truth. Ni lazima tuambie wasanii wetu kweli ili wakikaa wajue nini ambacho wanatakiwa kufanya. Na huko nje ya mipaka ya Tanzania ndio kuna pesa nyingi kimuziki. Muziki wako ukisikilizwa zaidi nje ya mipaka ya Tanzania unatengeneza pesa nyingi zaidi kuliko muziki ukisikilizwa ndani ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo unapofanya vizuri kimuziki Tanzania na mtu anayefanya vizuri kimuziki nje ya Tanzania ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira ufanye vizuri nje ya Tanzania. Na ndio maana huwaga tunazungumza msanii wa sasa hivi kwa kizazi hiki kwa muda huu, hakuna kitu utafanya Tanzania ukaprove watu wenu. Watu washafanya vizuri wengi ndani ya mipaka ya Tanzania. Kwa sababu utafanya nini ambacho wenzio hawajafanya? Bro, wasanii washa trend Tanzania, washafanya vizuri. Wimbo kufanya vizuri kimataifa unabebwa na vitu vingi sana. Kwanza kabisa, numbers kwenye platform kubwa kama Spotify, iTunes, Apple Music. Pili, engagement. Engagement unaionaje? Engagement tunaiona kwa wimbo wako kufanyiwa challenge. Unaelewa? Duniani kote, sio Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika. Imegusa watu wangapi? Imefika sehemu ngapi? Engagement inasikilizwaje? Inasikilizwa mataifa mangapi? Imetrend vipi? Imefanya vizuri vipi? Hapo tunaangalia kwenye upande wa engagement. Tatu, tunaangalia quality ya muziki. Quality ya muziki. Quality ya muziki wako ukoje? Inauza kimataifa? Sasa quality ya muziki kuuza kimataifa ndio tunakuja hapa kwenye upande hamna kusample beats. Unaelewa vizuri? Melody zako ni za tofauti kabisa. Unaelewa vizuri? Engagement yako ni kubwa, engagement kubwa. Hapo tunazungumzia quality. Quality inabeba vitu vingi sana. Halafu pia numbers. Numbers haziwezi kuja kama muziki wako sio quality. Na sifa zingine ambazo mimi najua nyinyi mnajua sifa zingine, nitaendelea kutaja tu. Kwa hizo ni baadhi ya sifa tu ambazo ili kuonekana wimbo wako umeenda sana kimataifa. Katika nyimbo ambazo kiukweli kwa mwaka 2024 zimetutoa kimasomaso, labda inategemea tu msanii mwenyewe kwenye kufanya promo and stuff. Nyimbo ya kwanza kabisa ni KOMASAVA ya Diamond Platinumz. Yaani ni wimbo ambao umekuja kulibeba taifa la Tanzania kimataifa. KOMASAVA. Hiyo ndio nyimbo ya kwanza kabisa ya kimataifa ambayo ina sifa ya kimataifa na imeenda kimataifa. Wimbo wa pili, Hakuna Matata ya MARIOO. Hakuna Matata ya MARIOO ni international song. Haujaenda kiivo, haujafika kwenye quality kubwa, kwenye level kubwa kiivo, lakini ule wimbo una kila sifa ya kuwa wa kimataifa, kila sifa ya kuwa international song. Yeye tu kwenye kufanya promo, yeye MARIOO tu kwenye kufanya promo, na siwezi kulalamika kwa sababu uwekezaji level yake bado msanii sio kwamba ameshakomaa kwenye game kiivo, lakini Hakuna Matata ni wimbo wa kimataifa, wimbo bora wa MARIOO kwa mwaka 2024. Wimbo bora wa MARIOO, labda kama atakuja kutoa mwingine, lakini Hakuna Matata ndio wimbo bora kwa Omari ambao una kila sifa ya kuwa wimbo wa kimataifa. Kuna sehemu umefika, lakini kuna sehemu haujafika, na ni kwa sababu ya promo tu ya MARIOO. Wimbo namba 3, Da ya Nandy na Alikiba. Wimbo wa Da wa Nandy na Alikiba, quality yake ni kubwa sana. Ni wimbo wenye kila sifa ya kuwa wa kimataifa, kila sifa. Wimbo ambao umekamilika, wimbo ambao una mahadhi ya kibongo flavor, yaani wimbo ambao unatambulisha muziki wetu wa kimataifa. Unaelewa, muziki wetu wa bongo flavor, yaani unabeba ile meaning ya bongo flavor. Ni wimbo ambao sio wa mapiano, ni wimbo wa bongo flavor na ni wimbo wenye sifa za kuwa wimbo wa kimataifa. Wimbo namba 4, Fallen, hii Alikiba impi.
Yaani bro, ule wimbo una kila sifa yani. Ule wimbo una kila sifa ya kuwa wimbo wa kimataifa. Kila sifa ya wimbo kuwa wa kimataifa. Kwenye promo tu. Promo tu, na hiyo issue ambayo Ali kiukweli anafanya promo kwenye low, yani anafanya promo kwenye low level. Not low quality, low level. Yes, linganisha na Diamond anavyofanya promo nyimbo zake. Yes, linganisha tu Diamond anavyofanya promo ya KOMASAVA. Alafu njoo compare na Alikiba. Yaani Alikiba anafanya promo kwenye low level yani. Leo tunazungumza Diamond anaenda kufanyia tour Paris, anafanyia tour Dubai, anafanyia tour Ujerumani, unaelewa? Anaenda kwenye Afro Nation. Angalia mtu anavyofanya promo ya wimbo wake, anakutana na watu wa namna gani, anakutana na kina DJ Mad Max, ma DJ wakubwa duniani, anakutana na DJ Fofane, DJ ambaye siku ya Afro Nation Ureno, yeye siku ya tatu ndio alifungua show. Angalia level, alafu angalia ya promo ya Diamond, alafu angalia level ya promo ya Alikiba na Marioo na hao wasanii wengine. Utakuja kugundua wanafanya promo kwenye level ya chini. Wewe unajua budget ya kuomba appointment, kukutana na DJ Mad Max, budget yake ikoje kuomba appointment naye? Kwenda kukaa pale sehemu yake ya DJ, akacheza nyimbo yake, mkabadilishana maneno, mkakutana, unajua appointment yake budget yake ikoje? Kumlipa ili acheze nyimbo, kwa sababu Diamond alichofanya amewalipa ma DJ wakubwa ili kila wanapoingia kwenye kazi yao lazima wacheze nyimbo za Diamond na KOMASAVA. Budget yako naijuaje? Budget ya kutoka kwenda Paris, kwenda Dubai, kwenda Ujerumani, kwenda kukaa tu, hakuna shughuli. Yaani unakaa tu kwa ajili ya kufanya promo ya wimbo, kwenda Italy, unajua budget ikoje? Hiyo ndio level ambayo nazungumzia mimi, promo. Level ya promo. Hiyo ndio ninapozungumza Marioo hujafanya promo ya Hakuna Matata, ndio nielewe nini nazungumza. Ninaposema Nandy hujafanya promo ya Da, unielewe nini nazungumza. Ninaposema Alikiba hujafanya promo ya Fallen Angel, unielewe nini nazungumza. Mmefanya promo kwenye level ya chini ambayo haiendani na status zenu na profile zenu kama wasanii wakubwa. Tumeona wasanii wangapi, madancer, influencer wakubwa wa Nigeria kwenye mataifa wanafanya challenge ya KOMASAVA, which is nyimbo yenyewe ni kubwa, lakini je, Shu ndio hapo nataka nije nikueleze sasa. Angalia Chris Brown kwenye KOMASAVA. Okay, watu wanasema Diamond alimlipa Chris Brown, amelipwa. Wewe unaona hiyo ni level ndogo? Yaani mpaka msanii anafika level ya kumlipa mtu kama Chris Brown, ni level ndogo ya promo hiyo? Ndio maana nimekwambia wasanii wetu hawafanyi promo Tanzania. Bado wana safari ya kujifunza kwenye promo kwa Diamond. Angalia kina Adebayo. Amefanya promo ya Shu, amefanya promo ya KOMASAVA. Mwangalie Victor Osimhen kafanya promo ya Shu. Sasa hizo ndo level ambazo tunazungumza. Unaelewa? So ninapozungumza kwenye upande wa kufanya promo, tufanye promo kwenye level kubwa, level ya international. Hata wasanii wa nje wakitazama wanasema yes, hawa wamefanya kweli promo. So unaelewa vizuri? Kwa hiyo hizo ni nyimbo ambazo zimefanya vizuri, zina sifa ya kuwa kimataifa, lakini zimefelishwa kwenye upande wa promotion. Kwenye upande wa promotion, wasanii husika wamefeli kwenye kufanya promo ya hizo nyimbo, ndio maana tunaziona za kawaida, tunazichukulia kawaida. Kuna nyimbo ambazo zimegusa, zilikuwa na level, ziko kwenye second kwa mwaka 2024, zipo kwenye sehemu ya pili kama Harufu ya Roma na Chidi Benz. Bonge la ngoma lile. Wimbo ni mkubwa sana. Kuna wimbo wa Sensema wa Rayvanny promo. Kuna wimbo wa Disconnect wa Marioo na Harmonize promo. Wimbo wa Darasa na Zuchu unaitwa Romeo. Ni nyimbo ambazo quality ni kubwa. Unajua wasanii wetu wanaamini, waambia wekeza kwenye mziki, anaamini awekeza kwa producer na kuja kuwekeza kwa director anapoenda kushoot video. No, sio kweli. Tena siku hizi video ni kitu cha tatu kwenye wimbo. Video sasa hivi ni kitu cha tatu, yani kinakuja baadaye. Baadaye. Na ndio maana mtu kama Jay-Z alishawahi kuzungumza, mimi unahitaji nifanye video ya nini? Yani Jay-Z ndio maana anaweza akatoa album nzima hakuna video hata moja. Anaweza akatoa album tu hakuna video. Anauliza nifanye video ya nini? Nani anijui? Kwa sababu video inaenda kutengeneza nini? Kinachouza ni audio. Audio ndio kinauza. Ukishawekeza kwa producer, sehemu ya pili kuwekeza kama msanii ni kwenye promo. Hiyo ndio sehemu ya pili. Fanya promo ya hiyo audio yako. Leo KOMASAVA tunazungumzia worldwide. KOMASAVA ina video? Haina video.
Lakini alichofanya katafuta video lyrics ya kuonyesha style namna ya kucheza tu. Video zinawaingizia wasanii hasara, na wakati hiyo gharama za kushuti video angewekeza kwenye promo. Labda nizungumze kwa kauli hii, promo ndiyo biashara yenyewe. Kupiga makelele ndiyo biashara ilipo ya muziki. Kwa msanii unapokuwa unapiga kelele, hapo ndio unatangaza, hapo ndio biashara yako. Ukiwini kwenye promo, tayari umewini kwenye market, umewini kwenye biashara. Na ndio maana watu kama akina Davido walikuwa mpaka wanawalipa mpaka akina Chris Brown wanafanya challenge ya ngoma zao. Skendo moja ilitokea kwa Wizkid kupitia ngoma ya Essence, alimlipa Rihanna asikilize wimbo, yani aonekane kwenye public anasikiliza wimbo wa Essence. Sasa niulize, alilipa shilingi ngapi? Hiyo yote ni njia ya kufanya promo ya wimbo wako. Yaani unamlipa msanii kama Rihanna, anatokea public, anasikiliza Essence, alafu anaimba. Unaelewa? Sasa msanii kama Rihanna akitokea public anaimba Essence, watu wangapi wataenda kuisearch hiyo Essence ya Wizkid? Wasanii wanafanya biashara na bidhaa yao ni muziki. Muziki unahitaji sana gharama kubwa sana. Producer, director, promo kwa watu, mainfluencer wakubwa, unahitaji hela kubwa sana. Sasa kama unahitaji hela kubwa sana, lazima utengeneze mazingira, utengeneze pia hela kubwa sana. Usimwage hela sana alafu usitengeneze hela kubwa. Ndio maana wasanii wengi wakubwa sasa hivi ni ngumu sana kutoa video ya wimbo, kwa sababu video anagharamikia video kwa madirector hela kubwa, lakini return yake ni ndogo. Ndio maana msanii akitoa audio anawekeza sana kwenye promo, apromote hiyo audio iende ili atengeneze pesa Spotify, iTunes, Apple Music, even hata YouTube. Unaelewa? Wimbo ukiwa mkubwa ndio anatoa video yake kama kusindikiza tu. Ukiwa kama msanii lazima uwe na mentality ya kimataifa. Lazima uwe na mentality ya kufanya promo. Lazima utengeneze mazingira wimbo wako ufanye vizuri nje. Na ili wimbo ufanye vizuri nje lazima upigie kelele sana. Nimetaja nyimbo nne tu ambazo mimi kwa upande wangu nimeona zina sifa ya kuwa international. Mimi naomba orodhesha zingine hapa tatu ambazo wewe unahisi hizi nyimbo zina sifa ya kuwa international. Hata msanii akifika kwenye stage kubwa ana uwezo wa kuziperform. Mimi nafikiri tukutane next time Ijumaa, tutakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri. Ciao.